On ODM party remains the most popular political party at 20%, followed by UDA at 16%, a TIFA report has shown. The poll, however, shows that there is a decline from 32% and 38% for ODM and UDA, respectively, since 2022. And now, as Faith Wangari reports, 89% of Kenyans are satisfied with the government's handling of Raila Odinga's funeral. Take a look.
At least 41% of Kenyans believe it will be more difficult for President William Ruto to be re-elected following the death of Raila this year. 30% of Kenyans, however, believe it will be more easy, while 18% think there will be no difference. ODM party remains the most popular party at 20%, but has dropped from 32% in August this year. UDA has equally dropped from 38% in August to 16%, while the Jubilee Party has gained popularity to 11% compared to 5% in August. Kalonzo Musyoka's Wiper Party has maintained its popularity, while Gachagua's DCP has dropped from 9% in September to 6%. 48% of Kenyans oppose the broad-based government, a drop from 64% from August, while 44% support the broad-based arrangement. And with the ODM part of a broad-based government, 50% of Kenyans want the Orange Party to return to the opposition in 2027, while 30% want the party to stay in the government.
The person who is best placed to win these elections is Ruto. And since we are ready with him in the broad-based government as was desired by Baba, let us support him.
Watu wasidanganywe, broad-based is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi si sisi wananchi. Ruto ndiye aliomba usaidizi.
A major rift is emerging within the Orange Democratic Party as top leaders clash over the possible engagement with President William Ruto ahead of 2027 general election.
Hatuwezi kusema one term, two term, hiyo sio kazi yetu. Kazi yetu ni kuimarisha chama yetu.
Wanaongea ni kana kwamba uamuzi wa nani tutaunga 2027 mumeshafanya. Mulifanyia wapi? Mulihusisha nani? Mulisemea wapi? Mimi kama katibu mkuu wa chama, I know for a fact we have not made the decision on how we are going into 2027.
The division stem from claims that a section of senior ODM officials is holding secret talks with the President Ruto without party approval, a move critics say amounts to attempting to sell the party.
Mimi nasikia watu wengine hapa wameanza kutembea, wengine wanasema two term, wengine wanasema one term, wengine wanasema no term. Wangoje kwanza party leader tupatie mwelekeo.
Wanafikiria hatujui kwamba walikuwa kule Kilgoris kwa mkutano na Ruto. Alafu wamekuja hapa wanaanza kutuambia ati sasa wanataka mazungumzo rasmi ati ya ODM na UDA ati tugawane viti. Viti gani unagawana bwana?
Hii serikali ambayo tuko, kuna watu wengine tu tumeweka huko, lakini hiyo serikali hatukupigia kura. Serikali ile ambayo sisi tutapigia kura, ambayo tutakuwa ndani, itakuwa ni a negotiated arrangement na ODM iwe na nguvu kama chama.
On the United sticking united till 2027 to pick a single candidate, 32% of respondents believe it is very likely, while 26% think it will be very unlikely.
Ukishafungulia fisi imeingia ndani ya zizi la ng'ombe ama kondoo yako, utaambia hiyo fisi ati uanze na hii kondoo, usianze na hii. Si inafyeka yote? Nyinyi ndio wenye kufungulia UDA mlango ya nyuma, wameingia mpaka kwa bedroom. Muache kulialia vile mliwafungulia, muwafukuze.
Faith Wangari for TV47, Nairobi.